Ninakusalimu katika jina la Bwana. Ni ndugu yako tena Eliya Ponela, na natamani nizungumze na wale ambao huwa wanaota ndoto katika ulimwengu wa roho, wanafanya tendo la ndoa, iwe na mtu anayemjua au asiyemjua. Nikwambie tu ndugu yangu, hiyo ni dalili mbaya sana katika ulimwengu wa roho. Ni ishara ya kuwa unatawaliwa na majini mahaba. Majini mahaba ni kitu gani? Majini mahaba ni roho za kipepo ambazo zinawatawala wanadamu, hasa kwenye eneo la ndoa na eneo la mahusiano. Na ndio hayo majini mahaba huwa yanadili kwenye hayo maeneo. Yakikaa kwenye ndoa yanaiharibu hiyo ndoa, yakikaa kwenye mahusiano mtu hawezi kudumu kwenye mahusiano yoyote kwa sababu anatawaliwa na majini mahaba katika ulimwengu wa roho. Ni mwanaume asiyeonekana katika ulimwengu wa roho au mwanamke asiyeonekana katika ulimwengu wa roho ambaye anaoa mwanadamu wa kawaida. Na ishara ya kuwa mtu huyu anatawaliwa na roho za majini mahaba ni kuota ndoto unafunga ndoa uko baharini au unaveshwa pete au kanisani na mtu unayemjua au usiyemjua. Utambua kabisa umevamiwa na majini mahaba. Lakini pia kuota ndoto unafanya tendo la ndoa na mtu unayemjua au usiyemjua. Na wengine inaenda mbali zaidi, hata akiamka asubuhi wanajikuta wamejichafua. Hiyo ni ishara mbaya sana ya kuwa wewe unatawaliwa na majini mahaba. Lakini pia ishara nyingine ni kuota ndoto kwamba una mimba, eh? Mtu anaota ndoto ana mimba, lakini ana mwanaume yeyote, anaota tu ana mimba. Tambua kabisa umevamiwa. Lakini pia inaenda mbali zaidi, ukishaota una mimba, mtu mwingine inaenda mbali zaidi kwamba anaota anajifungua, amejifungua mtoto, lakini mbona akijiangalia katika ulimwengu wa mwili, mbona ana mimba, lakini kwa nini mimi nijifungue? Lakini anaota tena ananyonyesha, eh? Hiyo ni na ukiona unanyonyesha ni ishara ambayo ni mbaya zaidi, eh? Ina maana ufalme wa giza umekaa ndani yako kwa wakati mrefu sana. Kama ni mwanandoa hawezi kuona amani kwenye hiyo ndoa. Kila siku kutakuwa na migongano, magomvi yasiyoisha kwa sababu ambazo za kawaida kabisa ambazo hazina kichwa wala miguu. Mnakuta mtu mnafika pabaya sana mpaka mnatamkiana vitu vigumu sana, lakini kwa sababu tu ya kitu kimoja tu, kuna jini mahaba yupo hapo. Lakini pia mnapofanya tendo la ndoa huwezi kufurahia hilo tendo la ndoa kwa sababu hisia zako zinakuwa wamedivert katika ulimwengu wa roho majini. Hisia ambazo ulitakiwa uzipate kwa mume wako zinakuwa zimechukuliwa na jini mahaba. Kwa hiyo unapofanya tendo la ndoa katika ulimwengu wa roho na yale majini ndio unajisikia raha, lakini ukifanya mapenzi na mume wako hujisikii furaha yoyote, unahisi kama anakubaka, unahisi kama anakulazimisha, na unapata maumivu makali sana unapofanya tendo la ndoa. Ni kwa sababu yule jini mahaba anasababisha hayo yote ili nyinyi msione furaha ya ndoa, ili unapofanya naye yeye katika ulimwengu wa roho basi ujisikie furaha. Lakini pia kama wewe ni kijana upo kwenye mahusiano yoyote yale, hayo mahusiano hayawezi kudumu. Mahusiano hayawezi kudumu. Utaingia kwenye mahusiano mengi sana na utaachika kwa sababu za kawaida kabisa ambazo hazina kichwa wala miguu. Unajikuta mtu amequit tu mahusiano. Ni kwa sababu wewe umeolewa katika ulimwengu wa roho, una mwanaume asiyeonekana. Kwa hiyo ili mahusiano yako yawe salama, uingie kwenye ndoa, na wewe mwenye ndoa ambao umeingia kwenye ndoa, ili ndoa yako iwe salama, unatakiwa ufanyiwe maombi, ufanyiwe deliverance. Tafuta mchungaji popote alipo ili aweze kukufanyia maombi uweze kutoka kwenye hicho kifungo cha majini mahaba. Lakini kama unaweza kunitafuta, niko hapa pia, ninaweza kukufungua, kwa sababu kama Mungu amenipa neno kwa ajili ya maisha yako pia, nina uwezo pia kukufungua ili uweze kupona. Namba zangu ni hizo hapo chini ambazo unaziona hapo, 0625280031. Mungu wangu akubariki sana na nikutakie wakati mwema. Muda wote utakaponihitaji kwa namna yoyote ile, kwa msaada wa kiroho, basi ninapatikana kwenye hizo namba. Mungu akubariki sana na uwe salama.